Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi 17. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakawatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akizipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika, wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tunyenyekea mbele za uwepo wako tena ambayo Bwana umefanya ukaturuhusu, e Bwana, kuweza kuingia malangoni mwako na kuwa na utayari kuwa na ushirika nawe. Majira haya Bwana, tumekuwa na utayari pia kusikia kutoka kwako na kusihi tena kukuomba Mfalme ya kwamba utanitumia kama chombo neno lako ambao daima hukaa mbinguni unaliachilia kwa majira, ukasema kwamba halitarudi bure, tatimiza lile ambalo umelikusudia. Baba, nalikaribisha majira haya, nena na mioyo yetu, nena nasi Mfalme, ya kwamba Bwana kusudi la moyo wako katika maisha yetu likapate kutendeka. Nachoomba ni kwamba Mfalme, endelea Bwana kutamalaki katika majira haya, kuendelea Bwana kuruhusu nguvu zako zikazime kila sauti, na Bwana sauti yako pekee ikaweze kupata kibali. Ndio Bwana ukatufunze, ukatuonye, ukatukaripie, ukatuelekeze katika njia yako njema. Hatimaye Bwana utapolifanya neno lako kutimia katika maisha yetu, sifa zote, utukufu na heshima Bwana zitakurudia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Je, kunayo furaha? Haleluya. Katika siku hii ambayo ni siku ya kukumbuka tukio la pekee la kifalme lililotendeka Kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, majira yale aliyokuwa akiingia katika mji wa Yerusalemu, basi ni vizuri kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ambayo tunakumbuka matukio yaliyokuweko pale Yerusalemu, ni kwamba kama tulivyosomewa katika Mathayo 21, Yesu alipokuwa tayari kuingia Yerusalemu aliweza kutuma wanafunzi wake wawili waende wakaweze kufungua punda na mwana punda wamletee. Na tulivyosomewa kwamba walipoenda aliwaambia kwamba mkiulizwa, mnapomfungua kuna mtu atakuja kuwauliza kwa nini mnamfungua mwana punda. Akamwambia mwambieni Bwana anamtaka, anahitaji naye. Bwana Yesu asifiwe. Nagusa tu sehemu kidogo ya maandiko tuliyosomewa. Na walipoenda ni kweli, walipokuwa wanamfungua, neno la Mungu lasema kwamba kunaye mtu aliyekuwa pale karibu, na alipoona wakifungua, basi alienda kweli kuuliza, kwa nini unamfungua? Akasema Bwana anamhitaji. Yesu alikuwa amekusudia kumtumia mwana punda ili kuingia kule Yerusalemu kwa ajenda ambayo Mungu alimkabidhi akaweza kuifanya. Imekuwa ni kwamba ni kawaida kwa Yesu kuingia hekaluni miaka kwa ajili ya kuweza kuabudu, na wakati alipokuwa anajiandaa kuingia hekaluni, basi aliweza kuitisha mwanapunda ili kuingia. Na nilipokuwa nasoma hii nikakumbuka Yesu alipokuwa miaka 12 aliweza kuingia hekaluni, na alipokuwa baada ya ibada walipokuwa anarudi, Yesu alibaki hekaluni. Wazazi walipokuwa wakimtafuta walirudi wakasema, kwa nini umetusumbua namna hiyo? Yesu akasema, imenipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ilikuwa ni majira ya Yesu kuendelea kuwa nyumbani mwa baba yake. Sasa hapa ikafikia wakati wa kuhitimisha. Hapa tunaongea kuhusu siku 6 ambazo zilikuwa ni za mwisho wa Yesu hapa duniani, wa huduma yake hapa duniani. Alipokuwa amewatuma wanafunzi akaletewa punda na mwanapunda, alichagua kumtumia mwanapunda. Wanafunzi walipomleta punda na mwanapunda, wao walichukua nguo zao na kuziekelea kwenye mwanapunda ambayo hajawahi pandwa. Mama yake punda yule alikuwa ashapandwa, alishatumika. Nimekuwa nikichunguza kuhusu tabia ya punda. Tokea zamani punda ametumika katika usafiri. Nilipokuwa nikitafakari nikakumbuka baba yetu Abrahamu alitumia punda wakati anaenda kumtoa sadaka Isaka. Kuna wakati tena Balaam alipokuwa akisafiri alitumia punda, na baada ya punda yule kuona malaika mbele yake, basi punda akaondoka kwa njia. Balaamu akasirika hata akampiga. Nafikiri tumesoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo punda amekuwa akitumika kwa ajili ya usafiri, ila mara hii Yesu alimtumia ile kuweza kuingia Yerusalemu kwa kishindo cha pekee, yeye akiwa Bwana wa kanisa, akakubali kuingia kupitia mwana punda ambaye hajawahi pandwa, ili kuingia na kudhihirisha kwamba yeye ndio mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa amepanda mwana punda, Biblia inasema kwamba mbele yake katika njia ile kutoka Bethania kuingia Yerusalemu, mbele yake watu walienda wakiimba kwa shangwe, Hosana mwana wa Daudi, wakipiga shangwe wakati wanaingia. Na nyuma pia kundi lilofuata likawa pia linapiga sauti kubwa, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni safari kutoka walikokuwako, na Biblia ina rekodi ya kwamba pale katika kusanyiko Basi watu walitandaza nguo zao, wakakata matawi, wakaweza kutandaza chini ili mfalme Yesu apite juu katika zile nguo akielekea Yerusalemu. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati tukio hili lilipofanyika, najua ndani ya hekalu wale makuhani na wakuu wa sheria na waandishi, najua wao ndio walikuwa wana control hekalu, ibada zao walikuwa wanaziongoza. Lakini sasa walipokuwa wako huko ndani, waliweza kusikia kishindo tofauti, si ibada ya kawaida. Mbona hawa watu leo kuna kelele? Bwana Yesu asifiwe. Shangwe huko nje, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Basi hiyo ikawatatiza wale waandishi kwa matukio yaliyokuwa yakifanyika. Basi wakataka kujua ni jambo gani linaloendelea. Yesu akawa anaingia kwa shangwe, ila anapanda mwanapunda, na tena matawi yamebebwa, watu wakishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Katika huku tuliko, kunapokuwa na maandamano ya amani, unapata watu wanabeba matawi, kumaanisha kwamba hatujakuja kwa vita, si ndio? Na punda ametumika kwa ajili ya amani, kwa sababu nilipokuwa nikitizama kuhusu punda mara zote si mtu wa vita, mtu wa mbio. Punda mwendo wake ni taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na zamani watu wametumia kama chombo cha usafiri, lakini walitumika na mtu wa chini. Kama ingekuwa ni vita, basi watu wangetumia farasi. Tangia zamani hizo kulikuwa kuna magari kama vile sasa hii, kulikuwa kuna ndege, kulikuwa matukutuku kwa yako, lakini usafiri ulikuwa unatumika kwa viumbe hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa punda akatumika kumbeba Yesu ili kuingia Yerusalemu, nyumbani mwa baba yake, kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amesema imenipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu. Sasa wakati huu anapoingia ni kuandaa kukamilisha huduma ambayo alitumwa kuifanya, huduma ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kumwelekeza mwanadamu kurudi kwa Mungu. Na nilipokuwa nikitafakari kuhusu maandiko haya, naona kwamba ajenda ilikuwa ni kwamba aingie katika nyumba ya baba yake kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Sema kurekebisha. Ilikuwa ni kwamba kuna jambo haliko sawa sawa, japo watu wanaabudu, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na alipokuwa akiingia, alitizama pale ndani akijua kabisa yakini ya kwamba nyumbani mwa baba yake nyumba ya sala, nyumba ya ibada. Nilipokuwa nikisoma kuhusu hekalu, hekalu ilikuwa ni kwa ajili watu wakaweze kuja kuabudu, watoe sadaka zao, waweze kuja. Sulemani alipojenga ilikuwa ni kwamba watu wanapopatikana tauni, wapatikana na mashaka kule nje, wanakimbia hekaluni kuomba Mungu. Uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huu Yesu alipokuwa alitizama hekalu, aliona kitu tofauti kule kwenye hekalu. Nimekuwa nikifuatilia kuhusu hekalu, lilikuwa na porches. Kuna sehemu kabla mlango mkubwa wa kuingilia, kuna sehemu kitambo ufike kwenye madhabahu, kulikuwa kuna porches, watu wanaingia makabila tofauti wakiingia wakiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko watu waligeuza, kukawa watu wanabadilisha fedha, wanabadilisha, wanauza njiwa. Na ilikuwa ni kawaida kulingana na tradition ya wakati ule, kwa sababu kama ulikuwa huna sadaka ya kutoa ungebeba njiwa. Kama ulikuwa mara wakati kama huo, ilikuwa ni kwamba watu wanatoka mataifa mengi wakienda kule. Kuna watu walikuwa wanabadilisha fedha ili watoe sadaka inayopasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo hao watu walikuwa wanafanya kule nje kubadilisha, lakini ilitokea sasa wameingia mpaka katika porches, wanafanya biashara hapo ndani. Yesu akaangalia akaona, hapana, wakati huu lazima nitetee nyumba ya baba yangu. Akaona ni vyema kwenda kuambia kwamba nyumbani mwa baba yangu ni nyumba ya sala, si mahali kwa wanyang'anyi na nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Nikatizama hili neno la si nyumba ya wanyang'anyi, yani kwamba walipokuwa wakifanya biashara, katika biashara yote lazima kuna vile kujibizana, kujadili bei. Kwa mfano, kuna njiwa unauza, labda unauza kwa shilingi 200, lakini huyu naye amekuja ako na shilingi 100, lazima mtajadiliana, si ndio? Hapo kuna mazungumzo, na imefikia ni wakati wa ibada, watu huko nyuma wanajadili kuhusu bei, kukawa kuna kelele. Sasa nyumbani mwa Bwana, nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Bwana kulikusudiwa wanapopata tauni, wanapopata mateso, wanapokataliwa, wanapopigana kule nje, basi waje kwenye malango ya Bwana waweze kuweza kupata uponyaji, wakutane na Mungu wao. Lakini wanapokuja kumekuwa na sarakasi. Yesu akakusudia kuingia kwa nyumba ya baba yake kuweza kutoa nje hizo sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuondolea mbali biashara zilizokuwa zikiendelea. Na aliingia kupitia mwanapunda, amekuja kwa amani nyumbani mwa baba yake, the Prince of Peace. Ameingia nyumbani akiwa na amani. Lakini alipoingia biashara ziliendelea kama kawaida. Wabadilisha fedha walikuwa wanaendelea, wauza njiwa walikuwa wanaendelea kuuza njiwa wakijadiliana. Yesu akaingia akawa amevamiwa na ghadhabu ya nyumba ya baba yake, ghadhabu ya kiungu. Akapindua zile meza, akaweza kuharibu zile meza ambazo zilikuwa zinatumika kwa kuuza njiwa, na wenye fedha pia walikuwa wanabadilisha, akazipindua zile meza. Na angalia ile commotion pale katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia kilichokuwa kimeendelea siku ile. Yaani mfalme ameingia na amani, lakini ameona vile kumekuwa, akapata ghadhabu na akaangusha hizo. Biblia ina rekodi ya kwamba fungu la 13 akawaambia, imeandikwa nyumbani mwa Babangu inaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Viwete na vipofu wakamwendea Yesu. Yaani madhabahuni ni mahali pa kuleta ukombozi, pa uregesho, pa kufunguliwa, pa kuweza kuponywa. Lakini sarakasi iliyokuwako, ile nafasi ya kuponya, nafasi ya kuweka huru, nafasi ya watu kumrudia Mungu ilikuwa hakuna, kwa sababu kulikuwa na desturi na mila za makuhani, kwa sababu ya faida zao wakawa wanafanya hayo. Lakini Yesu akakusudia kuweza kuliponya hekalu, kuponya nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Basi alipofanya hivyo, viwete, Biblia inasema kwamba viwete na vipofu, yani watu ambao walikuwa chini, wakamjia Yesu akawaponya kwenye hekalu, akawaponya. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya uponyaji kwenye hekalu, lakini haziwezi kuwa realized kama kuna sarakasi za wenye vinyago, wenye kufanya sarakasi ya kuuza fedha, wenye kufanya sarakasi ya kubadilisha fedha na kuuza njiwa. Basi kungekuwa hakuwezi kuonekana nguvu za uponyaji. Yesu akaja kuredeem ile picha. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kurudisha ya kwamba sasa wanaoingia kwenye hekalu waje kumtaka Mungu, waje wakutane na Mungu wao, waje watafute uso wa Mungu, ya kwamba maisha yao yabadilishwe, waponywe. Bwana asifiwe. Hiyo picha Yesu akaifanya, na Biblia inaeleza kwamba akaendelea kuyafanya hayo hata jioni, akaweza kuondoka na kuelekea mji uliokuwa karibu na Yerusalemu, Bethania, akalala huko. Haya ni katika maandiko tuliyasoma. Bwana Yesu asifiwe. Picha hii nimependa nilete kwetu katika siku hii ambayo tunaweka kumbukumbu kwa ajili ya kazi kubwa ya ajabu aliyoifanya. Na tizama, wenye fedha kwenye hekalu, wenye njiwa, biashara baba, biashara, waliohusika kuuza. Leo meza imepigwa chini, njiwa ametoka. Na njiwa, tabia njiwa ukimwachilia, mimi nafuga njiwa, anapoponyoka basi wewe hutoka na kwenda. Na angalia ile ghadhabu wale watu waliokuwa nayo pale. Bwana Yesu asifiwe. Njiwa zimeenda, lakini nashangaa hata mmoja hakumkaribia Yesu kumshika. Bwana asifiwe.
Bwana wa kanisa alikuwa ashaingia kurekebisha. Haleluya. Hakuweza kumshika Yesu kwa sababu yaliyotukia. Sasa makuhani na waandishi walipoona matukio wakaamua sasa sisi wacha tumconfront huyu Yesu. Alipokuja sasa, la kushangaza, wana wachanga na wanyonyao, Biblia inasema kwamba walipiga kelele tena. Nafikiri kulipokuwa kunaendelea sarakasi, kuna watoto wachanga huona sarakasi wakafurahia. Bwana asifiwe. Wao huona kama vitimbi na wakafurahia. Sasa kitu kilichoendelea ndani yao, waliona ile sauti ilikuwa inapa, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. By the way, jina Hosana linasema come and save us, njoo tuokoe. Hosana mwana wa Daudi, njoo tuokoe. Bwana asifiwe. Njoo Bwana, hilo neno likawa limetamkwa sana, na uzuri wa wana wanalishika haraka. Sasa pale hekaluni, wakati sarakasi zinafanyika, watoto midomo yao haikuzuia. Wao wakasema Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na hiyo sauti katika vinywa vyao. Wale waandishi waliposikia walighadhabika. Akawaambia, wasikia hao wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupasa kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waandishi walikuwa pale na wasomi, lakini hilo japo wanasoma Torati, wanasoma maandiko, lakini hilo halikuwa kwao. Ahimidiwe Baba, kwa sababu Yesu alijua haya maandiko. Ni vizuri kuyajua maandiko. Bwana asifiwe. Akawa challenge akamwambia, sasa hamkusoma ya kwamba kwa vinywa vya watoto wanyonyao, watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa imekamilika katika vinywa vya watoto, watoto wachanga, sifa zimekamilika. Bwana asifiwe. Yaani pale ile shangwe iliyokuweko, hatima yake ni kwamba sasa imetimia, ya kwamba sasa wokovu umefika. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa kazi aliyotumwa Yesu kuifanya amekamilisha. Viliwaudhi waandishi na wasomi, lakini Yesu alikamilisha huduma aliyokabidhiwa kuifanya. Na Biblia inakuwa kwamba katika wiki hiyo Yesu hakuondoka Yerusalemu. Ulikisoma hapa kwamba aliondoka kaenda Bethania, lakini the next day alikuwa tena hekaluni. Yamkini hiyo wiki ilikuwa ni wiki ya ibada. Kulikuwa ni wiki ya sherehe, wakati wa Pasaka. Walikuwa wanafanya ibada ya mikate isiyochachwa, wakawa wanafanya ibada ya the first fruits. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa shukrani, wakati wa ibada, kukumbuka. Na in fact kukumbuka Pasaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza Pasaka inamaanisha pass over. Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbuka kuanzia mwanzo ya kwamba wakati huo malaika wa mauti alikuwa anapita juu, alikuwa hawaangamizi. Sasa wakati wa ukombozi ndio huo. Yaani yaliyokusudiwa yafanyike maovu yalikuwa yanapita. Sasa ni wakati wa sherehe. Bwana asifiwe. Ni wakati wa sherehe, wakawa wanafanya ibada na kusherekea. Yamkini ndio maana kukawa na watoto pia wakaingia hekaluni. Na naamini walikuwa wamevaa mavazi yao mazuri. Bwana asifiwe. Wakati unapoenda kwa ibada unavaa mavazi mazuri. Hata kama wiki nzima umekuwa katika njia ya nikiona katikati ya wiki sivyo mlivyo leo. Sasa naona ule wakati wa sherehe, nyuso zimejaa furaha, nyuso zimekaa na ukangamavu wakiona yaliyofanyika. Lakini sasa sherehe ikageuzwa ghafla, lakini Yesu alikuwa amekusudia kugeuza picha. Na wakiwa na mavazi mazuri ile, na walikuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. Walikuwa wamelemewa, lakini kwa sababu ya zile itikadi zilikuwako walikuwa hawana muda wa kukutana Mungu wao. Yesu akaja sasa, viwete wakaja wakaponywa, vipofu wakaweza kuona, viwete wakatembea. Bwana asifiwe. Na mengine hajarekodiwa hapo, nisiseme kwamba yamerekodiwa yote. Yaliyofanyika siku hiyo ni makubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na urejesho, watu wakaregeshwa kwa Mungu. Hali halisi ya ibada ikafanya kujulikana. Na katika wiki hiyo kukawa kwamba sasa ni sherehe, ni sherehe, ni sherehe. Hatimaye walioingia wakisema Hosana mwana wa Daudi, tena kwa sababu ya yaliyofanyika katika wiki hiyo, akili zao tena wengine zikakengeuka, ikawa sasa tena wao wahusika kusema hatumtaki. Na Nikisoma historia ni kwamba iliwapasa kufunguliwa mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Ile the Roman Empire ilikuwa ni kwamba wakati huo, wakati kutoa ya kwamba kwa hakika sasa wamesamehewa, wameponywa, wataachilia mfungwa mmoja katika wakati huo. Sasa ilipofikia sasa wakati wa sherehe, hata ilipofikia wakati wa Yesu kusulubiwa, wakasema tu wanataka Yesu asulubiwe, lakini wafungulie mfungwa mwingine Baraba. Bwana asifiwe. Nimeenda mbele kidogo kwa sababu ni katika kukumbuka majira yale. Bwana asifiwe. Ya kwamba wafungulie mfungwa na wakafunguliwa Baraba, lakini wakakataa Yesu, wakakataa huyu mfalme aliyekuja kwa ajili ya kanisa. Wameponywa, wamefunguliwa, wameona matendo makuu, lakini makuhani wakasema hatumtaki, potelea mbali, hatumtaki, wanaharibu biashara. Bwana asifiwe. Hatumtaki. Na Biblia ina rekodi ya kwamba tokea zamani manabii walikuja, lakini walikataliwa. Sasa mwana wa nyumba, mwana wa shamba amekuja, lakini tena wamemkataa. Wanapomkataa ni kitu gani kinachofanyika? Bwana asifiwe. Wanapomkataa mwana wa shamba, mwana ambaye ametumwa, ni mwana wa pekee ametumwa, kitu gani kinachofanyika? Basi ni kukutana na hukumu. Lakini sasa picha kamili imeletwa kwamba sasa tumeregeshwa kwake Mungu. Tuifahamu ile kweli. Bwana asifiwe. Tufahamu kumrudia Mungu kwamba nyumbani mwa Bwana nyumba ya sala. Na ilipofanyika hata kufikia wakati Yesu amesulubiwa, kuunganisha, kuturudisha kwa Baba, pazia hekalu ilipopasuka, tulipatiwa madhabahu mapya. Tumeunganishwa na Mungu kupitia Yesu. Aliposulubiwa ikawa sasa kwamba tumeregeshwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kazi imekamilika, tumeletwa kwake Mungu. Ya kwamba si sasa ile hekalu ipo, si kwamba makuhani waingie kwenye nini, lakini sasa kuna access mbinguni ya kukutana na uwepo wa Mungu. Baba, Bwana asifiwe. Kuna kuweza kumaccess Mungu mahali kokote ulipo. Ndiposa akamwambia si kuabudu Mungu hapa Yerusalemu. Wakati umefika kwamba tutamwabudu Mungu kwa roho na kweli mahali kokote. Ndiposa injili imetufikia, na leo Yesu hata mahali tulipo anafanya kazi, anaponya viwete. Bwana asifiwe. Imefika kila mahali, injili lazima ihubiriwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa neno la Mungu limepenya, naye ndiye yule jana, leo, hata milele. Aliyofanya anafanya, naye atahakikisha kwamba atalitetea kanisa. Katika majira haya nimeona sarakasi zinaendelea, sarakasi, sarakasi nyingi, sarakasi. Yaani kwa sababu watu wameinua madhabahu, kama vile Bwana ametujalia kuinua madhabahu hapa tukamwabudu Mungu, tulete shida zetu hapa. Wengine wanatumia madhabahu vibaya. Naja katika hali halisi iliyoko majira haya, watu wameinua madhabahu na madhabahuni wamefanya kwa faida yao, wanataka kurudisha ile picha ya zamani. Yaani kwenye madhabahu unaambiwa kwamba uje uchukue kitambaa, ununue kwa fedha kitambaa. Kitambaa hicho uende nacho kifanyie miujiza. Sivyo hali halisi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wanafunzi walipokuwa wakitembea, kweli nguo walizotumia, hata yule mwanamama alienda kugusa vazi la Yesu, si alipona? Upako huko kwa wana wa Mungu. Lakini sasa imefikia wakati sasa matapeli, na waita matapeli kwa sababu wamegeuza injili halisi, neno kamili la Mungu lililo hai wameligeuza. Sasa ni kwamba vitambaa ziombewe kwa kanisa, uende ununue kitambaa 100, ununue 200 kwa faida ya hawa makuhani. Sasa picha hiyo imegeuzwa, yataka kurudishwa kama zamani. Si nyumba ya wanyang'anyi, si nyumba ya biashara. Bwana asifiwe. Imefikia wakati kwa kutoyafahamu maandiko, sasa unawekewa Biblia, unaambiwa ruka Biblia mara saba, iruke ndipo upate uponyaji wako. Kwa kukosa ufahamu, kwa kuwa na desperation, kwa kuwa ya kwamba hatujui maandiko, basi utapata mtu mzima ataruka Biblia mara saba. Oh yeah. Atairuka Biblia akitaka uponyaji. Wengine usafiri kwenda mbali wakitaka uponyaji, wakibeba wakienda kununua chumvi na vitambaa ili waje wapone. Neno la Mungu, chumvi ulio nayo, Bwana asifiwe. Chumvi ulio nayo pale nyumbani, kwa neno unapolitamkia kwamba nguvu za Mungu ziwe hapa, na kwamba nguvu zote za giza kupitia chumvi hii ninayoiombea, Baba, ninapoiweka, mchawi akipita, mtu mwovu akipita, Baba imtese. Basi kwa neno ambalo unalitamkia inafanyika. Bwana asifiwe.
Neno la Mungu liko hai, tulikumbatie neno, tulifanye letu. Baba, Bwana asifiwe sana. Tulifanye letu, na neno hilo litafanya kwamba sasa tutaima madhabahu, sasa madhabahu makuu yawe ndani yetu. Bwana asifiwe. Haya altar wanasema kuhusu high altar. High altar Yesu ameinua kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Madhabahu makuu Yesu ameinua kwa ajili yetu. Tumeunganishwa na Mungu. Using'ang'ane. Bwana asifiwe. Using'ang'ane. Ndani yako kuna uweza, ndani yako kuna nguvu, ndani yako Mungu ameweka deposit ya kifalme. Using'ang'ane. Vitambaa mnavyovitumia kanisani, unapokuwa na kitambaa yako ikiombewa, ukipelekea mgonjwa kwa imani atapona. Bwana asifiwe. Si lazima ugharamike, si lazima uvunjiwe madhabahu kwa gharama. Leo nimekuwa nikiangalia watu wanatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuvunjiwa madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu yaliyojengwa yanafanyika mateso kwenu, madhabahu yavunjwe. Sasa wa matapeli watasimama kwenye madhabahu waseme, sasa kulingana vile ilivyofanyika kwenu hapa inahitajika. Okay, nani Gideon alitoa ng'ombe ya miaka 7, lakini hapa kwenu yaliyofanyika ni makubwa, yatakikana kiwango fulani cha fedha. Bwana asifiwe. Yatakikana kiwango fulani cha fedha ndipo madhabahu kwenu yavunjike. Wengine wameenda kufuliza hata 200,000 watoe inayowauma. Wameenda kuchukua mkopo ili wapeleke sadaka inayouma ili waweze kusaidika kupata uponyaji. Bwana asifiwe. Ili wafunguliwe. Unaambiwa hata kama una fedha kopa. Kopa ulete dhabihu inayokuuma kanisani ndipo ufunguliwe. Yesu alitoa bure. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale hekaluni alipokuja viwete na hey, pona, pona. Baba, Bwana asifiwe. Pona, wachwa huru. Nyumbani mwa baba yako upate uzima. Bwana asifiwe. Si kwamba ung'ang'ane, nyumbani kwa baba yako kuna yote. Basi tumekuja kuelekezwa kumrudia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Si kwamba tupate sarakasi huku nyingi, tukoniwe, tuteswe. Neno la Mungu liko wazi kwa ajili yetu. Tulifahamu neno. Kama Yesu alivyokuwa anakoti neno. Utakoti kitu ambacho haujui. Bwana asifiwe. Neno ambalo haliko ndani yako utawaambia. Basi ni vizuri tulijue neno, tuwe na muda, wacha vitimbi vya kuweza kuwa na masengenyo, kuwa na vikao. Fanya kikao na maandiko. Bwana asifiwe. Fanya kikao, zama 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 katika maandiko, tafuta kujua undani wa neno, usitapeliwe. Bwana asifiwe. Tafuta kujua maandiko yanasemaje kuhusu afya yako, yanasemaje kuhusu wana wako, yanasemaje kuhusu uzima wako, yanasemaje kuhusu ibada. Tafuta hapa katika maandiko. Usingoje kuambiwa. Ukingoja kuambiwa utatapeliwa, utateswa. Bwana asifiwe. Utateswa. Inauma mtu atoe 200,000 apate uponyaji, lakini badala ya kupata uponyaji hakuna kitu kimefanyika. Wanaendelea kusononeka, wanateseka. Tuondokee utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Tuondokee mateso, tuifahamu kweli na kweli itatuweka huru. Tulisome neno, tutafakari uzuri wa Mungu, tutafakari yale Yesu amekuja kuyafanya, atakase kanisa, turudishwe kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tujue siri za Mungu. Mimi naongea kuhusu siri za kiungu, lazima uwe na bidii kutafuta. Si rahisi hivi, haiyuki kwa plate ya TV. Tafuta, mwana wa Mungu, tafuta. Bwana asifiwe. Zama ndani, dig deeper in the word of God, ujue kinachokupasa. Lakini ukiwa mtu mlegevu, utakoniwa. Kuna lele mama hapa nje, mafundisho ya uongo yako, utapepetwa. Hata ukiwa njiani utakuwa kama mtu hujielewi. Bwana asifiwe. Tena inawezekana hata wewe mwenyewe ukaenda kuhusika na itauma wewe mwana wa madhabahu hii, itauma uende kubeba familia yako, mtafute sadaka kubwa. Kama ilikuwa walio wateka nyara familia yenu walitoa mwanadamu, walitoa damu ya mtu, mtatoa damu ya mtu. Bwana asifiwe.
Mtaenda kutoa kafara kwa ajili ya kuweza kukaunta yale madhabahu yaliyojengwa kuwatesa. Yesu, Bwana asifiwe. Yesu amelipa. Yesu amekuja kuturegesha. Yesu amekuja kutupa ufahamu. Katika majira haya tunapoelekea katika hizi siku sita, tufahamu kazi aliyofanya Yesu. Anataka tukombolewe, turegeshwe. Ni wana wa Mungu. Tuifahamu kweli, na kweli hii itupe kumjua Mungu na kuondokea sarakasi. Bwana asifiwe. Kuondokea kutapeliwa, kuondokea kuonewa, kufinyiliwa. Wewe leo umeng'ang'ana, zile fedha kidogo ndio unazipelekea manabii. Wengine hata mnaenda kwa manyumba, mtabiriwe, mnenewe. Hapa neno hapa, neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hapa lituweke huru. Lakini kama hatutazama na kuifahamu hii kweli, basi tutabaki chakula cha wengine, tutabaki kwenye mateso, tutabaki kuonewa, tutabaki kufinyiliwa, tutakandamizwa. Hakutakuwa na nguvu za uponyaji kuonekana kwenye madhabahu ya Mungu. Hazitakuwa zikionekana kwa sababu sasa tumegeukia sarakasi. Ni vizuri tumrudie Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Asante kwa kusikiliza.